Yes, mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na shabiki na mwanachama klabu ya Young Africans Baraka Yanga kutokea kule Rwanda kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Rayon Sports mpaka hapa makao makuu ya PMTV Tanzania. Bwana Baraka, vipi?
Fresh kabisa.
Uko vizuri kaka?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa, nimerudi Rwanda salama kama unavyoniona, jambo la kumshukuru Mungu.
Nje haidanganyi kaka.
Simuona nimeng'aa kidogo, nimekuwa kama afu unajua unikumbushe, kuna muda najisahau naongea Kinyarwanda pia.
Umeng'aa, una nuru, umeshine. Acha bwana, hebu tusalimie.
Anasema umuri mwiza. Hatari.
Nimeona president alipiga hiyo.
Urakoza chane.
Maana yake?
Asante sana.
Asante sana.
Ukiwa unaniuliza maswali mengi mengi haraka haraka nakwambia gache gache taratibu so.
Gachi gachi. Bwana watu wa
Lazima ujue hivyo vitu.
Lakini vipi kule Rwanda, namna ambavyo umeiona timu yako ya Young Africans, baadhi ya wachezaji ambao wameanza kwenye kikosi, unawazungumziaje Baraka Yanga? Ile Yanga ambayo mlikuwa mnatamani muwe nayo ndio hii ambayo umeiona?
Unajua kwanza nitoe pongezi kwa sajili ambazo zimefanyika kwa uongozi wetu, lakini pia nitoe pongezi kwa wale waliotualika kule Rwanda, sababu ni mwaliko ambao unaonesha ushirikiano baina ya hizi nchi mbili, lakini pia ni kazi ambayo inaendelea kufanyika ya Engineer Hersi Said kama rais wa vilabu Afrika.
Ndio.
Kwa lazima ahakikishe vilabu anaviweka karibu na kuboresha udugu au ukaribu uliopo. Kwenye upande wa kikosi chetu cha Young Africans, tumekuwa na kikosi bora kusema la ukweli, kwa sababu tangu hapo tulikuwa na kikosi bora, lakini pia tukafanya maboresho ya wachezaji kadhaa kuingia kwenye kikosi kama akina Balla Conte, Mamadou Doumbia, Kouma Lassane, Celestine Ekwa, Andy Boel, Chikola na pamoja yule dogo Edmund.
Edmond.
Ni maingizo mapya ambayo wananchi tunatarajia itakuwa ni kitu kikubwa kwetu, kitaenda kuzidi kuimarisha kikosi chetu. Of course kupitia mechi ile na Rayon Sport ilikuwa ni mechi ya kirafiki, sio mechi kwamba watu wanaenda kujimaliza, kwanza tujue, lakini pia ni mechi ya kiundugu. Unajua umealikwa sehemu hutaki kutoa saa kukamia, unaona watu mwisho wa siku watashindwa kukualika.
Kukamia.
Maana Sauzi unajua hatualikwi tena. Tumealikwa tukachukua kile.
Mlikamia.
Leo hii wametualika Rwanda tena tumechukua kikombe. Unajua sasa tukiendelea kufanya hivi, shangaa mialiko itakuwa ipo.
Itakuwa ipo tena.
Sasa lazima tulegeze kidogo. Ndio maana ulishuhudia kwenye mechi ile kuna baadhi ya wachezaji walitoka muhimu hivi, wengine wakaingia wachezaji wapya, yani kulikuwa na rotation ya hali ya juu. Kwa hiyo sio rahisi kumsoma mchezaji kwa sababu haikumpa muda wa kutosha mchezaji.
Rotation, sawa sawa.
Lakini pia ni mechi ya kwanza ndani ya timu, lakini pia ni mechi ambayo anaikuta mechi ya kwanza kama mchezaji, lakini pia katika atmosphere nyingine ambayo kuna crowd kubwa ya mashabiki, umeona ugenini, lakini pia expectations za watu ni kubwa juu yake. Kwa hiyo kama mchezaji lazima kwa kiasi fulani naweza ikamdisturb, lakini wachezaji wetu wameonyesha uimara, wamecheza vizuri. Mimi naona
Kikosi mnacho.
kuna kazi kubwa kwa sababu waliokuwepo hatari au waliokuja hatari.
Hatari.
Yaani tushuhudie Young Africans ambayo inaenda kumtesa sana kocha wetu.
Hatari.
Yaani tuishuhudie Yanga.
Sasa hapo kocha anateseka vipi Baraka?
Sasa
Wakati wachezaji wamekasirika.
waliokuwepo awali ni wakali, waliokuja ni balaa zaidi. Sasa unapata wasiwasi huku pembeni winga ni mwanzishe Celestine Ekwa au Maxi Nzengeli, ni mwanzishe Mamadou Doumbia au ni mwanzishe Pacome Zouzoua, ni mwanzishe Balla Conte au ni mwanzishe yule Mkenya, kuna yule Mkenya Duke Abuya, ni mwanzishe Mudathir Yahya au Kouma, ni mwanzishe Andy Boyle au Prince Dube, ni mwanzishe Clement Mzize au Offen Chikola.
Hatari. Hapo mtihani. Kouma au Duke. Au Dube. Amna. Mzize bwana na wewe.
Mzize, mimi bwana kusema la ukweli, unajua bwana mimi Mzize, ni Mzize.
Wewe ni Makonde. Unaita Mzize.
Okay. Mimi nishazoea Mzize. Unajua nimekuja mimi namuita Mzize. Kwa hiyo najikuta nimeshazoea hivyo.
Ushaanza kuita Mzize.
Yeah, Mzize naona kama nalikosea eti. Kumbe ndio sahihi ya.
Sawa. Lakini nimeona, of course sikuwepo Rwanda, lakini nimeona namna ambavyo maandiko na maua mengi yakienda kwa Doumbia, mchezaji ambaye mara tu baada ya mechi kutamatika amepokea komenti nzuri nyingi sana, na ukishaona mchezaji amepokea komenti nyingi, tafsiri yake ni kwamba ameonyesha kiwango kizuri.
Yeah.
Nasikia amekasirika, yani amechukia.
Kwanza kitu ambacho mabidi kukijua, ndugu zangu wa Tanzania wanasoka na nyinyi wanahabari, Mamadou Doumbia ni mchezaji ambaye hana mambo mengi kabisa. Yaani ni kopi ya Maxi Mpia Nzengeli. Kama unamwangalia hata shaving style yake ni mtu ambaye yuko simple, Low key.
Low key.
Sasa ogopa wachezaji ambao wako na low key. Ni wachezaji ambao wanataka kuonesha ukubwa wao uwanjani. Na ndicho ambacho anakifanya Mamadou Doumbia. Doumbia ni mchezaji ambaye wakati tunamtambulisha Stephane Aziz Ki mwenyewe alituambia hapa mmelamba dume, hapa injinia amesajili. Na hiko amekionesha walau kwa uchache, kwa kidogo pale Rwanda kwamba namna gani kidogo sana, ni namna gani mpira unamtii, ni namna gani Engineer Hersi Said alikuwa sahihi kufunga safari kwenda huko kwenda kumchukua kwa ajili ya kuwapa furaha wana Young Africans.
Yaani kile alichokicheza ndo kidogo
Mimi niwaambie kwa Yanga ya msimu ujao tutegemee vitu vikubwa sana. Kama nyinyi sisi ambao tunaandika andika jezi za wachezaji mgongoni, sasa sijui utaandika ya nani? Kwa sababu Pacome naye kawaonyesha kwamba nyinyi mmekuja lakini nipo mwenye ufalme wangu.
Mimi ndo mfalme.
Unanielewa? Na nimepewa namba 10. Maana yake nini? Ile jezi namba 10 unaambiwa ni jezi nzito, alikuwa nayo Stephane Aziz Ki. Sio, umeelewa? Ni jezi ambayo ilikuwa nzito, lakini Pacome Zouzoua ameichukua. Maana yake nini? Anaamini anaweza kukifanya zaidi alichokifanya Aziz Ki. Sasa tunajua Aziz Ki alifanya nini. Sasa kama anataka kufanya zaidi alichokifanya Aziz Ki, tunaona ni msimu ambao watu wataenda kuteseka sana.
Hivi Baraka, hapa una Kante, hapa una Conte. Wewe unaondokana nani? Ongea kifootball.
Nataka niongee kifootball. Kiuhalisia Kante sijamuona, lakini pia ukweli kwa Watanzania, sawa, asilimia kubwa mchezaji ambaye alikuwa watu wote wanajua anakuja Tanzania na wakamfuatilia, clip zake zikavuja mapema, wachambuzi wakamchambua, tukaona baadhi ya mechi zake ni Balla Conte, na watu wote wakapitisha kwamba huyu ni mtu kweli.
Balaa Conte.
Umenielewa? Hili kweli ni Balla Conte. Mimi mpaka nimeandika jezi yangu Balla Conte, unajua sio kidogo.
Acha basi.
Mimi nimeandika jezi Balla Conte. Maana yake nini? Kante sijamuona. Inawezekana ndugu zetu wakawa wameamua kumchukua Kante ili wafananishe herufi. Nalo
Huku wanasema wala hawakumaanisha Conte.
Hapana, mimi Nikwambie tu ukweli, lile kimewapi, yani watu wamepigwa za kichwa, watu wamepelekwa, wameingizwa mkenge, ndio kilichowakuta.
tu ndio mlichanganya.
Sasa wanaamua kuwafariji watu wao, wakaenda kumtafuta mchezaji ambaye anafanana tu jina na Balla Conte. Sasa matatizo yake tutakuja kuyaona hapa. Kelele za GSM zitakuja kuanza hapa. Kuna mchezaji alisajiliwa Simba namba 6 hivyo hivyo, alicheza mechi moja hakucheza tena. Tutayaona hapa. Kwa sababu wale wameenda kumsajili kwa miemko, kisa anaanziwa na K.
Unamzungumzia nani sasa wewe?
Baba.
Wadogo au?
Mimi naambia alikuja hapa, aliimbwa huyo mtu, mwisho wa siku alicheza mechi moja hakucheza huyo huyo.
Kuna mwingine usadogo.
Kwani wewe umemsahau Sawadogo? Sasa huyu Sawadogo na huyu Kante wana tofauti gani? We Kante kweli atoke kule Uarabuni. Kante yule aliyocheza Chelsea ndo akawe Kante. Kwanza Kante sifa zao.
Wanaocheza Uarabuni hatari baba.
Alikuja mwingine pale pia alisema amemkaba Ronaldo. Anaitwa nani yule? Nikumbusheni jamani, yule alimkaba Ronaldo.
Baba Karsari.
Karisari walimtimua hata wiki tatu hazijaisha wakamtimua. Sasa mimi nawaambia ndugu zangu, endeleeni kusajili kwa miemko. Hii Young Africans wao wenyewe tunamkimbiza mwizi slow slow. Na kumbukeni sisi tunasajili kupitia watu wa mpira. Hawa wanasajili kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kuipiga hela klabu. Hiyo ni tofauti ujue. Huyu Kante huyu atakuja kuitwa mkate, mimi nipo.
Lakini Baraka, sasa tukiweka ule ushabiki wako ule wa Uyanga na Usimba pembeni, ukitazama hizi timu mbili, timu kubwa barani Afrika, tazungumzia Simba na Yanga, kwa namna ambavyo zimefanya sajili.
Bajabeli katokea wapi unajua? Mombasa. Hivyo ushawahi kuona, ushawahi kusikia katika historia ya mpira kuna mchezaji anatokea Mombasa? Ujue nyie, ujue nyinyi bana. Yule mcheza baikoko Mdigo, ujue yule.
Shida sasa iko wapi?
Yule Mdigo yule rafiki yangu.
Na ubonda mwingi sana.
Na mpira wapi kwa wapi, Mdigo na mpira ile baikoko. Yaani
Chembe chembe za Kizanzibari tu yule.
Ya, Zanzibar ya Amsterdam.
Unaona rangi yake ile.
Jamani.
Angalia kama Mzanzibari.
Mimi nataka niwaambie PM, sawa?
Kenya passport tu.
PM mna utaratibu wa kutunza risiti. Naomba hizi risiti mzitunze. Yule Bajabali yule mchezaji cute vile, Zuchu namna ile. Yule ujue kaja kutambulishwa, alikuja na msuli na kaush. Sijui umeelewa? Sijui umeelewa? Mchezaji yule katoka Mombasa. Kwa hiyo aangalie yule anaweza kufanya vitu viwili pale. Wao akajua kaja kucheza, kumbe yule kaja kuharibu watu kwenye timu.
Lakini wana Rushine pale Dirok.
Aya, umeona kazi hiyo? Umeona kazi? Bado utamsikia Betha. Mimi nakwambia Kanza Rushine.
Usajili waliofanya Simba, amuoni kwamba huku kuna Mligo, lakini pia kuna Neo.
Ngoja nikwambie, mimi nataka niongee kuna muda kama mtu wa mpira, sawa.
wa Mamelodi yule.
Ujue Simba na Yanga sisi ni watani wa jadi, sio maadui.
Ndio.
Ukifanya kitu kizuri naweza nikakusifia, ukifanya kitu kibaya nitakuponda. Sijui umeelewa. Katika huu usajili wao wote waliofanya usajili wao, mimi kusema la ukweli, sehemu ambapo nawaona wataenda kufuta aibu yao, sawa. Tena endapo kama huyu mchezaji akikubali kujua kwamba sasa nimeshuka, nipo Bongo, sawa, nijitengeneze upya, sawa, nijijenge upya, nitengeneze namba zangu upya. Huyu Selemani Mwalimu huyu kidogo.
Selemani Mwalimu. Kwani kashuka Selemani?
Sasa wewe unatoka Wydad unakuja Simba,
Kwani ranking za CAF zinasemaje?
We angalia huko ranking za CAF.
Ranking za CAF Simba 5, Wydad 8.
Sasa mimi naomba nakuulize sasa, ranking za CAF Simba wangapi?
Hapo kapanda kashuka. Wa 5, wa 8.
Wydad? Haya, Club World Cup zinashiriki timu gani? Hatujibiane. Mimi naomba tujibizane mimi na wewe. Club World Cup zinashiriki timu zile namba 5 zile.
Lakini sisi tunaangalia CAF kaka.
Kwani CAF si ndio hiyo ndio wanatoa washiriki wao klabu zao bora wanaenda kuzipeleka katika Club World Cup. Wa 8 kaingia Wydad kaenda kucheza Aziz Ki kaenda kucheza na Manchester City. Selemani Mwalimu akiwa kule kacheza na Manchester City. Sasa huyo wa 5 ambaye alipaswa aingie Club World Cup yuko wapi? Ile nafasi ni danganya toto.
Kwa hiyo unataka kuniambia ameshuka?
Ameshuka.
Aliyekuwa Wydad katoka Yanga kapanda kashuka.
Kapanda, huo ni ukweli usiofichika.
Lakini Yanga 12.
It's fine. Sio maana na mimi sijacheza World Cup na kweli Wydad Casablanca kwa level ya ranki amenizidi. Sio maana sisi unajua tunakubali tulipo. Tukiwa tunapambana kufika juu. Wenzetu wanajikompea na watu ambao sio level zao, alafu wanajinasibu kama ni wanafanana nao. Cha ajabu akija hapa ndo mnaona mabalaa yanatokea. Sio umeelewa?
Kwa Selemani Mwalimu kwako ndo unaona usajili bora.
Ule ndio usajili kidogo mimi nauona unaweza ukawaokoa ukawatoa kimasomaso wana Simba. Though yule mchezaji mimi nipo hapa Baraka Yanga akifikia nusu za stats za Pacome. Akifikia nusu ya stats za Pacome yule Selemani Mwalimu, mimi nitaenda kuongea na bosi wetu Gari GSM.
Nani?
Sawa?
Una access hiyo.
Nitaenda kuongea nayo access. Unajua sisi ukishakuwa Yanga bwana GSM tena familia asi moja.
Hatari. Una simu moja tu.
Nitaenda kuongea naye, nitamwambia yale madeni yote ambayo tajiri wao amewaekea, sisi tunaomba tuwalipie. Ikitokea stats zake zikafika nusu za stats za Pacome za msimu ujao.
Sasa umemzungumzia Selemani Mwalimu, lakini kuna Jonathan Sowah anajiita Simba mweusi.
Jonathan Sowah, okay.
Amekasirika huyo.
Umenikumbusha. Jonathan Sowah sio mchezaji mbaya. Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anapenda kufunga, ni mchezaji ambaye hajapoa, sijui umeelewa. Lakini kwa kaliba ya Simba na yule mchezaji ni vitu viwili tofauti.
Utofauti wake nini?
Yule mchezaji mechi ya juzi kapewa kadi nyekundu, hamjaambiwa huko.
Kwani ulikuwepo?
Mimi sina, sisi tuna mapuppets kila sehemu, Yanga kubwa ana kadi nyekundu. Sasa kaliba ya Simba na yule mchezaji type yake haviendani, sijui umeelewa. Yule mchezaji atawatesa sana Simba, atawatesa msimu ujao mpaka watajuta kwa nini walimchukua. Mimi nakwambia ukweli.
Mbona kama amefurahi mpaka anajiita Simba mweusi?
Yule si alijiita mtoto wa engineer, mmesahau?
Tunakumbuka.
Kigeugeu. Sasa yule kama kaweza kujiita mtoto wa engineer, leo yeye amejiita Simba mweusi akachana hadi picha ya baba yake.
Kwani yule president bwana?
Sasa yule anashindwa kutukana mashabiki wa
Yule sio president bwana. Yule kafanana naye tu sio.
Sasa hujui kuna vitu vinaitwa AI tools bwana. Artificial intelligence vipo vinafanya kazi.
Sawa. Sawa, tutoke huku sasa kwenye vilabu vyetu sasa tuzungumzie jambo kubwa, jambo la taifa siku ya tarehe 22 Tanzania Taifa Stars itashuka pale Benjamin Mkapa kwenda kukabiliana na Morocco. Wengi wameanza kukata tamaa kwamba bwana, tutaweza kutoboa kweli mbele ya Morocco?
Kwanza Betha, mimi nataka nikwambie hapo, tengua kauli.
Ipi?
Watanzania hawezi kukata tamaa kwa Morocco.
Kutokana na yale matokeo ya mechi iliyopita.
Hii nipo.
Ile mechi iliyopita dhidi ya Central Africa.
Hii nipo. Sasa ile mechi iliyopita dhidi ya Central Africa, sikoja nikwambie, sisi tushakusanya alama zetu. Tumeshinda mechi 3 mfululizo. Tumeshajihakikishia kwamba tunaingia Hatua nini ya robo fainali.
Ya robo finali.
Sawa, makocha wetu wazao wamefanya kitu kikubwa, wanaendelea kuwa na mwendelezo mzuri, wachezaji wanapambana, hamasa inatoka serikalini na washabiki, tunaisupport timu yetu. Tukachukua alama 9, sijui umeelewa, kati ya alama 12, sijui umeelewa, tukapata na ile moja. Juma tuna alama ngapi?
13.
13, sijui umeelewa. Maana yake nini? Sisi tulikuwa hatuna haja sana. Hujamuona Clement, Ronaldo Dilima Nzize, hukumuona?
Mzizi.
Hukumuona wewe maana yake nini? Tulikuwa tayari tumesha fuzu Shabalala, hukumuona Kapombe, hukumuona Mudathiri, hukumuona, si umeelewa?
Mudathiri.
Maana yake tulishafuzu, ndio maana wale wakafanikiwa kupata kupimana jasho wakapata suluhu. Sasa hiyo yote tuliwaekea kiporo hawa wanaojiita Waarabu.
Waarabu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mpira wa Afrika kwa muda mrefu sana umetawaliwa na Waarabu. Sawa? Iko kitu sio kama sisi wenye Uafrika wetu hasa sisi wenye hii ngozi hii nyeusi, sio kama tunakifurahia. Sijui umeelewa. Na ndio maana unaona vilabu vingi vinajipapatua kujaribu kuwazidi wale Waarabu. Tumeona Mamelodi, sijui tumeona Yanga, tunaona Simba nao wanahangaika, sijui umeelewa. Maana yake nini? Wanajaribu kufuta ule utawala wa Waarabu. Sasa kama level ya club tunafanya vizuri na tunawakaribia, sawa, na sometimes tunawazidi, sijui umeelewa. Sasa kwa nini tushindwe katika level ya kimataifa? Sijui umeelewa. Sasa sisi kama Waafrika weusi kabisa, walojue Mwarabu mwenzetu yule ukimtishia kidogo anaenda zake Uarabuni, Asia huko. Anaweza kwambia mimi sio hata Mwafrika. Lakini sisi ambaye hata tukiambiwa nini tufukuzwe hakuna tunapoenda zaidi ya hili bara. Sijui umeelewa. Maana yake nini? Tunabidi tuitetee, tuoneshe ukubwa wetu. Sasa sisi tupo katika kipindi cha kufuta utawala wa Waarabu kuja kuweka utawala wa kwetu. Sijui umeelewa. Na hizo juhudi zinaanza sasa, kama unashuhudia kuanzia level ya vilabu tunafanya vizuri, na sasa tunakuja kwenye level za kitaifa. Sijui umeelewa. Sasa Mwarabu huu ndio mwisho wake.
Yaani kaisha tarehe 22.
Huu ndio mwisho wake, na ndio maana kauli mbiu inasema hii nipo.
Hii tupo.
Nipo. Hii nipo tupo. Yaani unaanza na wewe Betha kwenye maisha, anza wewe.
Mimi kwanza.
Wewe kwanza. Yaani kwenye maisha wewe wa kwanza kuliko yote, kuliko baba, kuliko mama, kuliko mwanao, wewe ndio wa kwanza.
Your first priority.
Sijui umeelewa? Sasa hii nipo, ukishakuwepo wewe na jirani atakuwepo.
Atakuja.
Maana yake nini? Tunataka tuujaze Benjamin Mkapa. Tunataka Benjamin Mkapa ifurike. Washabiki, wachezaji wetu wajue kwamba hapa tupo nyumbani.
Tupo nyumbani.
Watanzania wanatudai matokeo. Washabiki wametoa utofauti zao za Usimba, za Uyanga, za Unamungo, za Uazam, za WKMC.
Wamekuwa kitu kimoja.
Wamekuwa kitu kimoja, na ndio maana unaona sasa hivi hamasa zinaendelea. Ahmed Ally yuko na mashabiki wa Yanga, Ally Kamwe yupo na mashabiki wa Simba. Hamasa zinaendelea, akina Zaka za kazi huko, vitu vinaendelea. Maana yake nini? Tunakusanyika, tunakuwa wamoja kwa ajili ya kuisupport timu yetu Ijumaa. Tuhakikishe kabla ya kufika saa 7 au saa 8 uwanja umejaa, tunawasubiri wachezaji wetu wakamshone, wakamshenyete Mwarabu.
Mwarabu.
Alafu Mkenya akatuzidi kututia hasira.
Mkenya anaongea yanamtoka.
Yaani yule Mkenya ndo atamponza Mwarabu. Mkenya ndo atakayemponza Mwarabu kwa sababu yule kamfunga Mwarabu akiwa kashafuzu kwenda robo finali. Sasa yeye anahisi kama vile kamfunga kwamba eti yeye ana uwezo.
Kiufupi Baraka, mashabiki mmekasirika, mpaka wachezaji wamekasirika baada ya kuwaona Wakenya wakizungumza maneno mengi.
Watu wamemind kweli kweli, afu Wakenya watoto wadogo, lazima katika swala la mpira wajue kwamba wao sana. Kwa hiyo nataka tuoneshe ukubwa wetu. Nataka tumshone Mwarabu, alafu tunaomba Mwenyezi Mungu akijalia atupangie Wakenya, na hatutaki mechi ichezwe hapa. Tunataka tukaipige kule kule kwao.
Mnataka muwafate.
Pale pale kwao.
Vurugu mechi mnaziweza lakini.
Wewe unatujua, unatusikia.
Sawa, lakini Baraka, kauli mbiu ya Chani msimu huu hapa ni kwamba hili linakuja nyumbani kwa maana ya kombe. Kwenye hii kauli mbiu unaona tuna hiyo dhamana ama tuna hiyo nafasi ya kwenda kulitetea hili kombe?
Mimi nianze na kusema kwamba tumecheza mechi 4, si ndio? Tumeshinda mechi 3, tumesuluhu 1. Ukikompea na timu nyingine, ina maana mpaka sasa sisi tumeonesha kiwango kikubwa kuliko wengine. Lakini pia ukija hata performance ya mchezaji mmoja mmoja uwanjani, tuna tuzo za man of the match. Kila mechi sisi tunatoa mchezaji bora wa mchezo. Maana yake nini? Ushindi wa mfululizo mechi 3, tuzo za wachezaji bora, hiyo ni reflection kwamba tuna kikosi, tuna timu nzuri. Lakini kikubwa hasa kinachonipa imani kubwa mimi, hii ni michuano ya wachezaji wa ndani.
Ligi ya Tanzania kwa sasa inafanya vizuri. Unajua zile timu za wenzetu, vile vilabu vya wenzetu vinafanya vizuri kwa sababu ya comprise, yani kwamba wamecomprise wachezaji wa timu tofauti, wa mataifa tofauti tofauti. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ukiichukulia Al Ahly unakuta wachezaji wa Misri, wachezaji wa Algeria, wachezaji sijui wa wapi wa wapi. Ukichukulia sijui Esperance and whatever. Lakini ukija Tanzania timu zetu kubwa zinazofanya vizuri ni Simba, Yanga, Azam na awa Singida. Sijui umeelewa. Na nyingine pia zinajitahidi zinafanya vizuri. Wachezaji wetu wote asilimia kubwa ni wa hapa. Tunamshuhudia Feitoto ni Mtanzania, Mudathiri haya basi ni Mtanzania, Clement Mzize ni Mtanzania, Shomari Kapombe ni Mtanzania, Kagoma ni Mtanzania, Sopu ni Mtanzania, tunamuona nani yule dogo Nado ni Mtanzania.
Abdul Sopu
Sijui umeelewa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sisi tuna timu ambayo imeundwa na wachezaji ambao ligi yao inafanya vizuri, maana wao wenyewe wapo vizuri. Kwa safari hii mimi nahisi tuko sehemu salama sana na tuna asilimia kubwa ya kufanya vizuri katika hii michuano kwa sababu ligi yetu ya ndani ipo vizuri na asilimia kubwa wachezaji wa ndani wanafanya vizuri.
Sawa sawa, basi mimi Baraka, kufikia hapo tukutane Ijumaa Benjamin Mkapa.
Nakwambia Betha, inabidi nikuone na jopo lako lote la PMTV, niwaone wote.
Hiyo ni sheria.
Bwana Juma wote niwaone pale. Yani asikosekane mtu pale. Sijui umeelewa? Kwa sababu sisi mashabiki tumeamua kuweka tofauti zetu pembeni, utani pembeni, sijui umeelewa? Wote tunaungana, sio mashabiki tu, hata Chadema na CCM, wote safari hii Taifa Stars. Kwa hiyo Mtanzania mwenye nchi, mzalendo hasa, tunakuhitaji ufike Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuujaza uwanja. Sisi kama mashabiki tu play part yetu, then tuwaachie wao wa play part yao kama wachezaji kutuvusha hapa walipotufikisha.
Sawa, mimi sina la ziada kufikia hapo. Nilikuwa nazungumza na Baraka Yanga kuhusiana na yale yote ya michezo yaliyojiri kwenye upande wa kimichezo. Naitwa Betha, nyuma kamera ipo hapo Muksini mwana wa Kimonje. Kumbuka kwamba maisha ni mepesi endapo ukabashiri ama ukacheza michezo ya kasino na PMBet. www.pmbet.co.tz, nenda katembelee website, lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli.